Mtazamaji, siku moja tu baada ya Rais Ruto kuandaa maombi nchini, Raila Odinga naye pia sasa ametangaza maombi makubwa nchini ya kuiombea tume ya uchaguzi ya IEBC. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alitangaza mipango ya kuiombea tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Akizungumza baada ya kukutana na maseneta wa Azimio mnamo Jumatano Februari 15, kiongozi huyo wa Azimio alisema kuwa maombi hayo yatafanyika nje ya afisi kuu za IEBC katika Anniversary Towers kando ya University Way. Mkuu huyo wa ODM alisema kuwa maombi hayo yangefanywa wiki ijayo. Hata hivyo hakutaja tarehe kamili. Aliongeza kuwa maombi hayo yatakwenda sambamba na mikutano yao ya kitaifa. Raila alieleza kuwa maombi hayo yalilenga kutaka Mungu aingilie kati tume hiyo ambayo alieleza kuwa ni muhimu sana katika kudumisha matakwa ya wananchi. Nikimnukuu, wiki hii tutakuwa Kisii Ijumaa Februari 17 na kwenda Kisumu Jumamosi Februari 18. Pia tutakuwa tukifanya maombi. Nikiendelea kumnukuu anasema, ombi kwa IEBC ili tupate IEBC ambayo itatetea haki za watu wetu, na maombi hayo yatafanywa mbele ya majengo ya IEBC wakati wowote wiki ijayo, akatangaza. Bosi huyo wa ODM alishikilia kuwa alishinda uchaguzi huo, akisisitiza kwamba hawataachilia ushindi wao wa uchaguzi. Nikinukuu, je, tunataka kuweka vitu hivi chini ya kapeti? Mtu alipata kura milioni 5.9 na mwingine alipata kura milioni 8.1. Huo ndio ukweli na haziwezi kufagiliwa chini ya kapeti. Lazima tutetee haki ya uchaguzi katika nchi yetu na kile tulichowaambia wabunge wetu kufanya. Hii ni haki ambayo hakuna mtu anayeweza kutunyang'anya, alisema. Raila alitangaza mipango ya maombi ya kitaifa siku moja baada ya Rais William Ruto pia kufanya maombi ya madhehebu ya kuomba mvua. Maombi ya Jumanne Februari 14 yalifanyika katika uwanja wa Nyayo na kuhudhuriwa na mke wa Rais Rachel Ruto, naibu Rais Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine. Unahisi kwamba mvutano huu utaweza kuwaleta Wakenya wote pamoja? Wasilisha maoni yako kwenye comment section chini ya video hii ili kushiriki nasi.